Bana, hatujawahi poa, hatujawahi boa. Bana, leo nimekuletea listi ama orodha ya akaunti 8 za wasanii wa hapa kwetu nyumbani. I mean wasanii wa music, sijagusia wasanii wa filamu. Ni akaunti YouTube channel zile ambazo zenye kuwa na video zenye kuwa na views nyingi zaidi kuliko video zingine kwenye akaunti ya kila mmoja, au sio? Bana, tunafahamu hapo kwetu nyumbani kuna zaidi ya wasanii 100, lakini kwenye uchambuzi wangu ama kwenye researching zangu nimeamua ni search tu akaunti 8 za wasanii maarufu maarufu. Tunafahamu hapa kwetu nyumbani kuna wasanii zaidi ya 50 maarufu, lakini mimi nimekuletea orodha tu ya akaunti 8. I mean kuna mmoja ambaye anaweza kuwa anamiliki akaunti 2, lakini zote zikawa zinakimbiza ama zikawa na video ambazo zenye kuwa na views nyingi kuliko akaunti zingine za wasanii wa hapa kwetu nyumbani. So kwenye orodha yetu ya wasanii wa 8 ama kwenye orodha yetu ya akaunti 8 ambazo zina video zenye kuwa na views nyingi kuliko video zingine, nambari 8 ameshikilia ni msanii Rock Nation. Rock Nation ngoma yake ya kwanza kabisa ama video yake ya kwanza kuwa na views nyingi ni video ya Hatuachani. Ni video ambayo mpaka sasa hivi na mwaka mmoja toka itoke ina takribani views 66K. Okay. Nambari 7 anashikilia ni msanii Dogo Zuu kutoka kwenye record label ya Kirui. Ngoma yake ya kwanza inaitwa Huruma, ina takribani K 109, ikiwa na miezi 5 tu toka itoke. Ngoma hiyo ndo ngoma yake ya kwanza kabisa kwenye akaunti ya Dogo Zuu kuwa na views nyingi. Kwenye akaunti ya Dogo Zuu kuna video 13, na ngoma hii ya Huruma ndo video ambayo ina views 109K. Nambari 6 anashikilia ni msanii kutoka kwenye record label ya Midoshi, Amini Deckyreal. Deckyreal ngoma yake ya kwanza ina views 112K. Okay. Ngoma hii akiwa amemshirikisha Nyagomang. Ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Mbembe, ambayo mpaka sasa hivi ninavyoongea ina takribani miezi 5 toka itoke. Kumbuke kwenye akaunti ya Deckyreal kuna zaidi ya vitu 103, lakini ngoma hii bana ndo ngoma ambayo imemtoa mjini ama ndo ngoma ambayo ina views nyingi kuliko ngoma zingine kwenye akaunti yake ya YouTube. Okay. Nambari 5 inashikiliwa na kundi la Kilwi Bisoshi ama akaunti ya Kilwi Bisoshi. Ngoma hiyo ambayo ina views takribani 146K ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Anatuona, au sio? Director ambaye alihusika kwenye ngoma hiyo ni Mr. Spy. Anawasanua tu ngoma hiyo toki itoke mpaka sasa hivi na mwaka mmoja. Ikumbuke kwenye akaunti ya Kilwi Bisoshi GM ina video takriban 47, au sio? Lakini ngoma hiyo ndo ngoma ambayo imewatoa mjini ama ndo ngoma ambayo ina views nyingi kuliko ngoma zingine ambazo zipo kwenye hiyo akaunti ya Kilwi Bisoshi. Nambari 4 inashikiliwa na Follow Bugatti. Follow Bugatti ngoma yake ya kwanza ikiwa na views 160 K, okay. Ikiwa ni ngoma ambayo ameshirikisha msanii Nyagomang ambayo inaenda kwa jina la Anklame. Ngoma hii toka itoke ina mwaka mmoja. Okay, ukilinganisha na ngoma zingine za Follow Bugatti, kumbuke kwenye account ya Follow Bugatti kwa sasa hivi kuna zaidi ya vitu 52, yani kukiwa video 53. Lakini ngoma hii ya Follow Bugatti na Nyagomang Anklame ndo ambayo imemtoa mjini ama ndo ambayo ina views nyingi kuliko ngoma zake zingine zote hapa kwenye account yake, au sio? Ukiangalia ngoma ya Follow Bugatti na ngoma ya Deckyreal Mbembe, Nyagomang amehusika na ndo ngoma ambazo zimewatoa watu hawa wawili mjini, au sio? Si kwamba zimewatoa, zimewatambulisha kwa watu hawa, wamekutaniwa wanatambulika, lakini kwenye YouTube ndo ambazo zimewatoa mjini kwa kuwa ndo zina views nyingi kuliko ngoma zingine, au sio? Nambari 3 imeshikiliwa na akaunti ya Nyagomang GM, na ngoma hiyo ambayo imeshikilia nafasi ya tatu kuwa na views nyingi kwenye mtandao wa YouTube ni ngoma ambayo ameshirikiana pamoja na Bob GM, Dogo Zuu, Shan, Bebe Star na wengineo kibao. Ngoma hiyo ina views takribani 178, toka itoke ina mwaka mmoja. Ndo ngoma ya kwanza ambayo ina views nyingi kwenye akaunti ya Nyagomang, au sio? Nambari 2 inashikiliwa na Kizzoboy ama Obio. Ngoma yake ya kwanza ina views takriban 200 49. Bana, huu ndo msanii wa pili hapa kambini Nyarugusu, video yake kuwa na views nyingi kuliko ngoma zingine ukilinganisha na ngoma zingine ambazo zimeshawahi toka. Afu ngoma yake ya pili ina takribani views 241. So ukilinganisha na ngoma za Nyagomangm, Fall Bugatti, Deckyreal na wengineo kibao, Kizzoboy anapiga, yani amepiga hatua kubwa sana kuliko wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani. So ngoma hii ya Kizzoboy ambayo ameshirikiana na Saida Karoli ambayo ina takriban miezi 4 mpaka sasa hivi toka ilipotoka, ndio ngoma ya kwanza ambayo ipo kwenye akaunti ya Kizzoboy kuwa na views nyingi. Kumbuka kwenye akaunti ya Kizzoboy kuna takriban video 67, au sio? Nambari moja imeshikiliwa na msanii P-Boy Striker. Ngoma ya kwanza kabisa kwenye akaunti ya P-Boy Striker ina views takriban 251. Yena Kizzoboy ni kama wanapishana hivi K2, lakini ngoma hii ya P-Boy ina miaka 2, lakini ya Kizzoboy ina takriban miezi 4. So in another way tuseme tu ngoma ya Kizzoboy inaweza kuja kupindua ngoma hii ya P-Boy Striker na timu yake kiujumla ambayo ilienda kwa jina la Babu. So right, hizi ndo orodha za akaunti ambazo zinakimbiza sana kwenye YouTube channel za wasanii wa hapa kwetu nyumbani kambini Nyarugusu. So dondosha komenti yako hapo chini kama unahisi kuna msanii mwingine ambaye hatukutaja lakini ngoma yake ina views zaidi ya hizi ambazo tumetaja hapa.